Okay, hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Leo hii tunakukutanisha na padri ambaye ni katika kanisa Katoliki la Moyo Safi lililopo Arusha Unga Limited, Padri Festus Mangwangwi ambaye amekutana na akina mama katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Arusha kwa ajili ya kufundisha semina kuhusiana na masuala ya ndoa. Anasema kwamba malalamiko ambayo amekuwa akiyapokea kwa muda mrefu kwa sababu anawafundisha wanandoa ni pamoja na suala la ulevi kwa wale ambao tayari wamekuwa kwenye ndoa.
Wao kila mwezi Jumapili ya pili ya mwezi kutembelea parokia fulani, na wanakuwaga na ujumbe wanaita kusemezana, lakini pia kuisupport ile parokia kwa changamoto mbalimbali. Kwa hiyo leo ilikuwa ni zamu yetu sisi kuwaandaa wanandoa wale wanaotaka kuingia kwenye ndoa. Je, mama huyu tayari mwanamke huyu mwana WAWATA nafasi yake ni ipi? Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa mada. Katika kuidadavua mada hiyo, kwanza ilikuwa nafasi yao ya kwanza, hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu sio katika kumkimbia Mungu, hapana. Yaani katika kutimiza yale anayopenda nani? Mungu, ili wakitaka wafanikiwe katika ndoa yao. Lakini vile vile ya pili nikamwambia nafasi ya pili, wanandoa ni lazima kuchukua ile kauli mbiu ya jimbo ambayo ilitolewa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu Isaac Amani aliposimikwa tu kuwa askofu mkuu wa jimbo hili, kwamba muondoko, anasema kujitambua, kuwajibika na kushirikiana katika Kristo. Kwamba wanandoa lazima wajitambue kwamba wewe umeshafunga ndoa, mambo yale uliokuwa unayafanya kabla hujawa kwenye ndoa usiyafanye tena, ambayo sio mazuri, na yale ambayo yalikuwa ni mazuri sasa yawe mara mbili zaidi. Lakini utafanya hivyo tu kama utajitambua, ujiheshimu. Ndio pale nikawaambia haipendezi wewe umefunga ndoa sasa unalewa, unarudi umechelewa, mkeo yuko peke yake nyumbani, wewe unarudi saa 6, saa 7. Wengine wenyewe wakasema sio saa 6, saa 7 faza. Wengine wanalala huko huko. Naona sasa vitu kama hivi kwa mwanandoa vinaleta ukakasi. Na kama hiyo inakutokea tayari wewe ni mwanandoa, utakuwaje sasa wewe chachu ya kuwafanya wengine wanaoingia kwenye ndoa waishi maisha ya ndoa? Kwa hiyo nikawaambia wao wenyewe wachunge ndoa zao waliopo, waheshimu, wajiheshimu, watimize majukumu yao kama wanandoa, na ni kadiri wanavyoishi kila siku ya maisha yao ndivyo wanavyowaandaa watoto wao kwa maisha ya ndoa lini? Kesho. Na ndio maana nikawaambia haipendezi binti amerudi kutoka shuleni, anarudi nyumbani, hafui, hadeki, hapiki, kisa eti amechoka. Kesho anaolewa huyu binti hajui hata kupika, ndo anabaki kuita mume wake anunue chakula kutoka supermarket arudi nacho. Sasa vitu kama hivi vinasababisha ndoa kuingia dosari. Lakini pia nikawaeleza mambo ya kawaida tu, hata usafi wa nyumba, usafi binafsi, usafi wa nguo za mume wako, vitu kama hivyo vinawachosha. Na mwingine nikawachukulia ile semina ambayo mimi nilihudhuria kule Uganda inayohusu mambo ya unyumba kwa wanandoa. Tunapata kesi nyingine, lakini kesi nyingine ni za kweli. Mwanaume analalamika kwamba mke wangu anapokuwa na mimi, yani sioni kitu cha ziada. Sioni kitu cha ziada. Ni ile ile tu, staili ndio ile ile ya miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo kumbe mwanaume anatarajia aone cha zaidi kwa huyu mke wake anapokuwa naye. Maana unajua mambo ya zamani yalikuwa yasemwi. Sasa siku hizi na utandawazi tusipoyasema wanaenda kuingia. Nasema sasa yule mama Uganda alikuwa anasema hivi, akichepuka huyu mke wa ndoa, akimpata buzi, kwa nini mabuzi wanang'ang'ania wake za watu? Na huyu mmeo akakosa kwenda pembeni kuwa na michepuko, kwa nini asibaki kwako? Kwa hiyo nilikuwa nawaambia, na nilikuwa nawaambia na wenyewe pia, kama na wao wana tabia kuchepuka waache, na kama na wao hawatoshelezi waume zao vitandani waanze upya. Kwa jinsi hiyo ndoa zitadumu. Tumsifu Yesu Kristo.
Si wana nani wako kule mpakani na Manga, wapi Horohoro, sijui wapi na Manga, wanafanya biashara wale, hakuna tena. Wameanzisha, anaduka sema ili mke wangu asijue unakufa. Anakuja pale kwa makusudi asikilizie, aisikilizie. Je, itatamkwa kwamba kuna duka la jumla na Manga? Mpaka mwisho wa msiba hapo anaondoka pale, Sijui ana nini. Sema asante jamani, bora hata itamsaidia muonee ada. Kufa kufana. Waambieni vijana wenu, amekuwa mwili mmoja na mwenzake, asimfiche, amueleze ukweli. Amina. Lakini pia kuambia watoto wa kike na wao wajue kutunza siri, hata kama hawana koromeo, watunze.
Jina langu naitwa Bakita Matias Manga, ni mwenyekiti wa WATA Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Tunapokutana tunakutana katika kusemezana. Kusemezana kila mtu anaweza akaitafsiri kwa namna mbalimbali, lakini haswa kubwa la hiyo semezana, sisi kama kawaida yetu ni kuinjilisha. Kuinjilisha maanake tunainjilishana kiroho na kimwili. Kwa hiyo tunakutana katika mada mbalimbali, hata wakati mwingine mada za uchumi, huo pia tunakuwa katika semezana. Maadili ya sasa na maadili ya zamani yana tofauti kidogo. Kuna mporomoko wa maadili. Katika mporomoko huo wa maadili, na ndio maana Baba Paroko amegusia haswa hiyo sekta ya ndoa. Zamani mpaka inafikia mwanamke kuolewa, mwanamume kuoa, lazima hata wazazi huwa wanachangia. Mzazi anaweza akamshauri, usiende nyumba fulani, nenda nyumba fulani. Si kwamba wao walikuwa hawapendi, lakini kikubwa sana walikuwa wakifuata maadili.